Reli hii ambayo inaleta kituo hapa Malampaka. Wana Malampaka, jipangeni. Jipangeni wana Malampaka, fursa zinakuja. Kwanza halmashauri hapa tunajenga kituo kikubwa kitavutia wananchi wengi kujenga karibu na eneo la kituo. Pimeni ardhi, pima ardhi inayozunguka eneo la kituo hicho kikubwa, na wananchi huku wapimiwe ardhi yao, wapate hati ya viwanja vyao vya makazi, wapate hati ya maeneo yao ya kilimo, ili hati yao iwasaidie kupata mitaji kufanya biashara na kituo chetu cha Malampaka. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Reli Tanzania na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Reli Tanzania, haya tunayosema hapa leo ni yale ambayo tunataka tuyaone yakitokea. Wananchi, hii reli inajengwa kwa ajili yenu. Hapa tunaposema tunapakia abiria na kushusha, wananchi, anza kujenga nyumba za kulala wageni mzuri. Jenga guest house hapa, jenga mahoteli hapa. Reli inapokamilika inaanza kazi, mtu anashuka hapa Malampaka, anakula hotelini kwake, akiamua kulala kesho ataenda Mwanza. Sio lazima aende akalale Mwanza. Hebu ivuteni hii pesa ishuke Malampaka kabla hawajafika Mwanza. Jenga hoteli hapa. Huo ni ushauri wa bure. Ndugu wananchi, hapa tunapakia mizigo na kushusha. Nataka niwaambie halmashauri, agizo, tengeneza yadi ya kupaki malori yanayosubiri mizigo, yanayoleta mzigo hapa. Tenga eneo kubwa la malori yote yanayoleta mizigo yanasimama hapa. Linalotakiwa kupelekwa relini ndio gari liende relini. Malori yakikaa hapa kwenye hiyo yadi hiyo, kuna ajira chungu nzima. Wale makenika wale wote wale mtatengeneza malori yote yanayokuja hapa. Mengine yakija hapa yanaharibikia hapa hapa. Fundi atoka Malampaka,